Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Na habari za wakati huu, mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe hapo chini ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii kama @JRMtitaTV kwenye Instagram. Akaunti mpya ya Instagram ni @JRMtitaTVTZ, Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa nguvu kubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa za ulinzi nyumbani kwako, kwenye biashara yako na usalama wako kiujumla. Na wanatambua msimu huu wa sikukuu kuna matukio mengi sana ya kihalifu kuelekea mwaka mpya. Wapo kushusha punguzo la bei kwa ajili ya ulinzi wa mali zako na wewe pia. Wanapatikana Buguruni, Rozana Uhuru Road. Baadaye vizuri nitakupa habari zao kamili. Siku chache kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, mabosi wa Simba wameonyesha kiu ya kumnasa kiungo fundi wa zamani wa Yanga Saido Ntibazonkiza, na habari za ndani zinasema jamaa amepewa masharti magumu naye ameweka yake mezani ili kama vipi wamwage saini. Mbali na Saido, inaelezwa Simba inammezea pia kiungo mkabaji Kelvin Nashon Dudumizi anayekipiga Geita Gold. Kwa dili la Saido, taarifa zinasema pande zote mbili zimewekeana masharti magumu, ila kila mmoja anatakiwa kukubaliana na mwenzake ili mkataba wa miaka miwili usainiwe fasta kabla ya kuanza kutumikia mabingwa hao mara 22 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club. Saido amekuwa wa kwanza kuweka masharti, amewaambia Simba ili akubali kusaini hata kuwa mchezaji anayekaa kambini timu inapokuwa jijini Dar es Salaam, bali atakuwa mchezaji anayekwenda mazoezini mwa Simba Arena kwenye mechi kisha anarejea nyumbani kwake. Hakuishia hapo, star huyo wa kimataifa wa Burundi amewaeleza Simba anahitaji nyumba nzuri ya kuvutia ili aweze kuishi hapo, na anataka iwepo maeneo matatu hapa Dar es Salaam: Masaki, Mikocheni na Oysterbay. Tofauti na maeneo hayo hatokubaliana nao. Baada ya hapo ameeleza Simba yupo tayari kusaini mkataba miaka miwili, mshahara wa mwezi anataka kuvuta USD dola 3500 zaidi ya shilingi milioni 7 za Kitanzania, na pesa ya usajili USD dola 25,000 zaidi ya shilingi milioni 50, na anaitaka zote zitoke kwa pamoja. Baada ya Saido kutoa masharti yake, mabosi wa Simba walikubali kumpa nyumba maeneo aliyochagua, mshahara wa kila mwezi na pesa ya usajili anayohitaji, ila hawakukubaliana naye swala la kuto kukaa kambini pamoja na wachezaji wenzake. Mabosi wa Simba walimueleza Saido anatakiwa kukaa kambini kama ratiba inavyotaka. Swala la kuishi kwake wakati wenzake wako kambini hawakukubaliana nalo, kwani litaleta mpasuko ndani ya timu na litavunja umoja. Wakati mabosi wa Simba wakipinga swala hilo la kuto kukaa kambini, walimweleza wanamwekea masharti anatakiwa kuyafata, taratibu zote za timu ndani ya uwanja, kambini na hata nje ya maisha ya uwanjani. Saido anatakiwa kufuata masuala yote ya kinidhamu kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Ikitokea amekwenda tofauti na makubaliano kwa namna amevunja sheria na kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu, kuna kiasi cha pesa atakuwa anakatwa ndani ya mkataba wake. Wakati Saido akivutana na Simba, kama atakubaliana atasaini mkataba kutokana na vipengele hivyo, na kama akishindwana dili hilo litakufa. Kama dili hilo litakwenda vizuri, kazi itabaki kwa Simba kwenda kumalizana na Geita Gold, kwani Saido alisaini mkataba mwaka mmoja na ametumikia miezi 6, imebaki miezi 6. Chanzo cha habari hii ni tovuti ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kwa mwendelezo wa habari hizi, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufuatilia leo kupitia mitandao yetu ya Instagram kama @JRMtitaTV, na pia kwenye Instagram pale tuna akaunti mpya @JRMtitaTVTZ. Kwenye Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa ya ulinzi, iwe nyumbani kwako, kwenye yadi ya magari, kwenye biashara yako, ofisini mwako Lakini mbali na hapo, kwenye maeneo mbalimbali wanajishughulisha na kutoa huduma ya ufungaji wa CCTV cameras. Ukifika pale Emaco Security Systems Limited utapewa engineer ambaye ana utaalamu wa kuzifunga hizo CCTV cameras. Inawezekana ukawa unajiuliza wanapatikana wapi? Emaco Security Systems Limited wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana, mkabala na Vodashop. Ukifika pale utapatiwa huduma mbalimbali. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.